Maongezeko, nguvu inayozuia maongezeko. Ninapozungumza kwa habari ya maongezeko, naongelea kwa habari ya ukuu au kukua au kuongezeka. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka, ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa 80, Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa jangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Kwa tunaona kwamba kumbe ili mtu akue, ili mtu aongezeke, kuna vitu ambavyo lazima achukue hatua. Huyu anayezungumzwa hapa kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 80, huyu ni Yohana Mbatizaji. Tunaona jinsi ambavyo Yohana Mbatizaji alizaliwa kwa kuchelewa sana, lakini katika makusudi ya Mungu hakuchelewa. Ingawa wazazi wake wamekaa muda mrefu sana, miaka mingi sana bila kupata mtoto, lakini Mungu alikuwa na makusudi. Chochote kinachochelewa kwa Mungu sio kuchelewa, hakiitwi kuchelewa. Ila kwetu sisi tunaona mbona nimechelewa, mbona nimechelewa kuolewa, mbona nimechelewa kufanikiwa, mbona nimechelewa, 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 nimechelewa. Lakini mbele za Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi, ila kuna kitu kinaitwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena hiyo sentence. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi, ila kwa Mungu kuna kitu kinaitwa wakati au kinaitwa majira, ndicho kilichoko kwa Mungu. Kwa hiyo hawa wazazi wake Yohana walikuwa ni watu wazima, maandiko yanasema. Ukisoma, hebu tuangalie historia ya hawa baba, hawa wazazi wa Yohana Mbatizaji. Utaona ukisoma ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 5. Biblia inasema Zakaria, zamani za Herode mfalme wa Yudea, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa kikundi cha ukuhani wa Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Kwanza tunaangalia hawa wazazi wametoka kwenye familia ambazo ni familia za wacha Mungu. Tunamwona Zakaria alikuwa ni kuhani. Tunamwona Elizabeti ametoka kwenye ukoo wa ukoo wa Haruni, ametoka kwenye ukoo wa Haruni. Maanake ametoka kwenye ukoo wa kikuhani, ametoka kwenye ukoo wa Haruni, kwenye ukoo wa kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha ajabu sana, tunashangaa, hatutegemei wala hatungetegemea kuona kwamba huyu mtumishi wa Mungu anayeomba usiku na mchana, huyu mtumishi wa Mungu alijitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, huyu mtumishi wa Mungu ambaye analijua neno la Mungu, anajua, alafu anapata mtoto kwa kuchelewa, au umri unakwenda, siku zinakwenda, hapati kile ambacho atakiwa akipate. Tunamwona huyu mama Elizabeth ametoka kwa makuhani, maana yake iko baraka ya kikuhani katika huo uzao, na yeye ni mmoja wa kushiriki hayo. Lakini tunaona shida ikatokea kwao. Biblia inasema ule mstari wa 6, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sifa nyingine ya tatu, walikuwa ni wenye haki mbele za Mungu. Maana yake walikuwa wanamcha Mungu, maana yake walikuwa wanamhofu Mungu, walikuwa wanampenda Mungu, maana yake walikuwa ni watu wenye haki mbele za Mungu. Biblia inasema hivi, wakiishi katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Wanaishi katika amri za Bwana na kuyafata maagizo ya Bwana bila kulaumu. Unajua, kutokea mara nyingi watu wanalaumu wanapoona hawajatendewa vile ambavyo walikusudiwa watendewe. Wanafika mahala wanalaumu, wanasema ni fulani ndio amesababisha. Sikiliza, kuchelewa kwako hakusababishwi na mtu wala hakisababishwi na jambo fulani. Kila jambo lina majira yake na kila kusudi chini ya jua.
Kwa hiyo unaona hawakuwa na lawama ya aina yoyote. Ule mstari wa 7 anasema nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa. Hebu sema nao walikuwa hawana mtoto na Elizabeth alikuwa tasa. Hebu sema alikuwa tasa. Tunaona kwamba kilichosababisha wasiwe na mtoto ni utasa. Elizabeth alikuwa tasa. Unaweza kuona jinsi ambavyo utasa hauwezi kuelewa, hauwezi kuogopa, hauwezi kuhofu mtu anayeshika sheria ya Bwana, mtu ambaye anakwenda kwa uaminifu mbele za Bwana, endapo hutajua nini cha kufanya juu ya hiyo hali ya utasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi huwa tunaamini hivi au tunawaza hivi kwamba unajua haijawa hivi au haijatokea hivi kwa sababu 1, 2, 3. Lakini tunaona hapa Biblia inasema hao wote wawili walikuwa tasa na wote walikuwa wazee sana. Ule mstari wa 8 anasema basi ikawa alipokuwa akifanya kazi yake ya ukuhani wakati wa zamu yake mbele za Bwana. Maana yake pamoja na kwamba Zakaria alikuwa tasa, lakini bado aliendelea kuwa mwaminifu kwenye kazi yake. Hapa ndiko mahala ambako nimemtofautisha huyu mtumishi wa Mungu na maisha ambayo tunaishi sisi leo. Mara nyingi leo hii unapokuwa umekosa unachotaka ukipate, huwa ile bidii ya kumtafuta Mungu au ya kufanya vile Mungu anavyotaka au ya kuendelea lile jambo ambalo ulikuwa unalifanya inakufa. Kwa nini? Kwa sababu unaona hakuna faida yoyote, hakuna maana yoyote. Kwa maana nyingine inatafasirika hivi mbele za Mungu, na hicho huenda ndicho kinachochelewesha muujiza wako au ndicho kinachochelewesha usifikie kwenye ule utimilifu unaotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu unahisi labda kumtumikia kwangu Mungu ndiyo kunaweza kunifanya nikapata vitu fulani fulani kwenye maisha yangu. Huwa tunahisi hivyo, huwa tunawaza hivyo, lakini kumbe wala hata sivyo, sivyo kabisa. Kumtumikia Mungu ni sehemu ambayo Mungu anatutaka tumtumikie Mungu, na ndiyo maana haihusiani kabisa na kitu kingine chochote. Lakini tunamuona huyu baba, ingawa amekuwa mzee, ingawa ameisubiri ahadi ya Mungu kwa muda mrefu, na hakuacha kufanya jukumu lake lililomfanya au alikuwa amepewa na Mungu. Kama ni kuomba, aliendelea kuomba. Kama ni kumtafuta Mungu, aliendelea kumtafuta Mungu. Kama ni kuabudu Mungu, aliendelea kumwabudu Mungu. Kwa hiyo spidi yake ya kumwabudu Mungu haikuondolewa wala haikupunguzwa kwa sababu hajapata mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba ni vizuri kuwa waaminifu kwenye yale tuliyokabidhiwa na Bwana tuyafanye. Ni vizuri kuweza kuwa waaminifu na kuyafanya yale yote ambayo Bwana ametuelekeza tufanye. Kwa hiyo tumeona hao wazazi wawili ambao baadaye Mungu akawabariki wakamzaa mtoto wao wa kwanza anaitwa Yohana, wakampa jina Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamuona Yohana huyu sasa alipokuwa amezaliwa, kumbe alikuwa amekuja kwa ajili ya makusudi maalum. Tumbo la Elizabeth lilikuwa limekusudiwa limbebe Yohana ambaye ni mtengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Na uhusiano wa kuzaliwa kwa Yohana na kuzaliwa kwa Yesu ni wa maana sana. Tunaona kwenye kitabu cha Galatia ile sura ya 4 mstari wa 4. Tunaona Mtume Paulo anaonyesha jambo hili kwa namna ya rohoni. Anasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke chini ya sheria. Utimilifu wa wakati. Tunamwona kumbe Yesu alikuja kwa wakati. Kwa hiyo ilikuwa lazima Yohana amsubiri kwamba Yohana atakapozaliwa asikae sana, ili kwamba umri wao au muda wao uweze kuwa umeshabihiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maisha ya kawaida au katika hali ya kawaida tunaona kana kwamba Elizabeth amechelewa sana, amechelewa sana kuzaa. Hao wazazi hao wamechelewa sana kuzaa, na hata wao wanajiona wamekuwa wazee, wamechelewa sana kuzaa. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa amekusudia hao wazazi, Elizabeth pamoja na Zakaria Wamlete mtu ambaye ni mtengeneza njia wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna waweze kuwahi, hakuna namna. Kwa hiyo tayari tunapata sasa kwamba kuchelewa kwao au kuwahi kwao sio jambo, lakini kinachoangaliwa ni wakati wa Mungu kuweza kuyaleta mambo katika maisha ya watu. Na ndio maana jambo la muhimu sana kujua majira uliopo na wakati uliopo. Lakini ili uweze kujua watakiwa kufanya nini kwenye huo wakati, watakiwa ufanye nini katika hayo majira, hilo ni jambo la muhimu sana kuweza kufahamu hivyo. Kwa hiyo turudi sasa kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hadi siku ya kutokeza hadharani kwa Israeli. Akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwa Israeli. Sasa kuna mambo machache hapa ambayo nataka uangalie. Kumbuka ujumbe wetu ni nguvu inayozuia maongezeko. Nguvu inayozuia maongezeko, nguvu inayozuia kukua, nguvu inayozuia ukuu wa mtu. Kuna ukuu fulani watakiwa upate, lakini kuna nguvu ambayo inazuia usifikie huo ukuu. Kuna level fulani ya kiroho unatakiwa uifikie, lakini kuna nguvu fulani ambayo inapambana na wewe ili kwamba usiufikie huo ukuu, usifikie hiyo level, usifikie huo ufahamu ambao unatakiwa ufikie. Hicho ndicho ambacho tunakiangalia hapa. Tunamuona huyu mtoto alipozaliwa tu akachukua hatua, akaamua kwenda jangwani. Maana yake akaamua kwenda mahali ili awe katika uwepo wa Bwana, amtafute Bwana. Na kule kumtafuta Bwana kwake, yawezekana alikuwa anasoma Biblia, anasoma vitabu, inawezekana alikuwa anafunga na kuomba, inawezekana alikuwa anaimba, inawezekana alikuwa anaabudu, inawezekana alikuwa yuko mahali analelewa mahali, analelewa kiroho mahali. Kuna mahali alikuwa analelewa, lakini kumbe kukaa pale mahali au kulelewa kwake pale mahali kunapelekea kwamba afikie utimilifu fulani utakaomfanya yeye aweze kulitumikia shauri lake au kulitumikia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona huyu mtoto akakaa majangwani. Tunaona mifano hiyo kwenye Biblia. Unamwona kwa mfano Samueli. Samueli alipozaliwa, mama yake na baba yake wakamchukua wakampeleka Shilo, ambako ni nyumbani mwa Bwana. Akakaa chini ya kuhani Eli, akaanza kufundishwa njia za Bwana, akaanza kufundishwa kuomba, akaanza kufundishwa kumtegemea Bwana, akaanza kufundishwa kuisikia sauti ya Mungu, akafundishwa. Na hata alipofundishwa akaiva. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 3, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, utaona Mungu sasa akaja ili amuite azungumze naye. Maandiko yanasema ndipo Samueli akahisi au akasikia kwamba anaitwa na mzee Eli. Ndipo alipoenda akamuuliza, baba, umeniita? Akamwambia, sijakuita, nenda kalale mwanangu. Akaenda akalala. Akaitwa tena na ile sauti, akaenda tena akamwambia, baba, umeniita? Akasema, sijakuita, nenda kalale mwanangu. Akaenda kulala. Mara ya tatu akaitwa tena, akaenda kwa mzee Eli, anamgongea mzee Eli, anamwambia, baba, umeniita? Biblia inasema ndipo mzee Eli akagundua ya kwamba huyu mtoto anaitwa na Bwana. Unaona, hata Eli mwenyewe hakuwa anaelewa, lakini kwa sababu ana experience ya kuwa na Mungu na muda mrefu, akagundua mara ya tatu hii huyu ni Bwana, kwa sababu maandiko yanasema neno huthibitika kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Maana yake akaprove Eli kwamba huyu mtoto anaitwa na Bwana, akamfundisha namna ya kumuitikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna mambo hatuwezi kuyajua na tukafanikiwa katika hayo mpaka tupate mtu wa kutufundisha, mpaka tukae mahali tufundishwe. Tunamuona Samueli amefundishwa kuisikia sauti ya Bwana, na alipofundishwa Bwana alipokuja tena akazungumza naye. Biblia inasema ndipo aliposema, sema Mtumishi wako anasikia. Ndiko Mungu akaanza kuongea naye, akazungumza naye, akazungumza naye, akazungumza naye. Lakini alijifunza kwa Eli kumsikia Bwana. Hebu sema amen. Kwa hiyo kumbe kuna mambo ambayo mengi tunaweza tusiyafikie kwa sababu kuna nguvu inayotuzuia. Kuna nguvu inayotuzuia. Inatuzuia tusije tukafikia ukuu fulani. Inatuzuia tusije tukafikia level ya kuweza kumsikia Mungu. Inatuzuia ili kwamba tusifikie ile level ambayo Mungu anaiona kwa level hii naweza kumtumia huyu mtu, naweza kwenda naye huyu mtu, naweza sasa nikampeleka mbele ya wana wa Israeli. Tunamwona Mungu hakumpeleka Yohana ingawa alimchagua, lakini ilibidi kwanza akue, ilibidi kwanza akae chini kaya uangalizi afundishwe. Na alipokuwa sasa ndipo alipotokeza, ndipo alipoenda. Kumbe kuna mambo hayatatokeza mpaka hatua fulani fulani zifanyike. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia leo kila kizuizi kinachonizuia nisifikie ukuu wangu, sema kwa jina la Yesu, ninakiondoa kwa jina la Yesu, ninakiharibu kwa jina la Yesu. Leo nitapita mahala nilipozuiwa kwa miaka mingi kwa jina la Yesu. Leo nitavuka hicho kivuko kwa damu ya mwanakondoo. Leo nitapita hilo bonde kwa damu ya mwanakondoo. Leo nitapita hilo jangwa kwa damu ya mwanakondoo. Leo nitapita hiyo hali kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema amen. Ziko hali zinaweza kumchosha mtu, lakini maombi yangu kwa neno hili la leo, uvuke hapo ambapo unachelewa kwa jina la Yesu. Uvuke hapo ambapo panakuvunja moyo, panakukatisha tamaa, panakufanya usinyae moyo wako. Leo uvuke kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likuvushe kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likusaidie kwa jina la Yesu. Biblia ni chakula cha msafiri. Ukila neno la Bwana linakupa nguvu ya kwenda kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema alikuwepo mtu katika Biblia ambaye ameandikwa katika Biblia, anaitwa Elia Mtishbi, mgeni wa Gileadi. Amewapiga manabii wa Baali, amewaua wote. Amekutana na jangwa, amekutana na sauti ya Yezebeli, amekutana na maneno ya Yezebeli. Maandiko yanasema yale maneno ya Yezebeli yalimfanya Elia asiwe na nguvu ya kuendelea tena na huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gumu sana, ni jambo baya sana. Jaribu kwanza, huyu mtu jana tu ameua manabii wa Baali. Yaani hajapita siku, haijapita muda, haijapita masaa, amepiga kwa nguvu nyingi sana, lakini ghafla kuna sauti akaisikia. Ile sauti ikamuondolea nguvu ya kuendelea mbele. Biblia inasema akaamua, akadecide ndani ya moyo wake, ni bora afe, ni bora afe kuliko kuendelea. Na hata akaanza kueleza mambo mengi sana. Akamwambia Mungu, tazama nibakia nabii peke yangu, tazama kwani mimi ndio peke yangu. Biblia inasema ndipo Bwana akamtuma malaika akiwa na gudulia la maji na mkate mkononi, akamwambia inuka ule na unywe. Biblia inasema akainuka akala na akanywa, alafu akaenda kwa nguvu zile. Ina maana nguvu alizo nazo zilimalizwa. Kuna hali katika maisha inaweza kumaliza nguvu zako. Iko hali. Kuna hali katika maisha inaweza kumaliza nguvu ya kuomba, nguvu ya kuendelea kumfuata Bwana, nguvu ya kuendelea kubeba msalaba wako na kumfuata Yesu. Kuna watu wameacha msalaba, wameishia mahali. Kwa nini? Kwa sababu hawana nguvu. Ile nguvu walioanza nayo imeisha, ile nguvu waliotoka nayo imeisha, hawana nguvu. Na ndio maana kuanza mwaka, maana yake milango limefunguka, ni majira mapya ambayo unahitaji nguvu ya uwezo wa Mungu ya kusaidia kwenda miaka miezi 12 iliyoko mbele yako. La sivyo maana yake waweza kuishia. Ndio maana kuna watu mwaka unapopinduka maisha yanaharibika, maisha yanaharibika kabisa, uchumi unaharibika kabisa, biashara zinaharibika kabisa, mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua kwamba ni msimu mpya, ni majira mapya. Na kama ni majira mapya, ina maana kuna jambo la kufanya. Wana uhakika Kwa Elia ilikuwa anaingia majira mapya. Maanake baada ya kuua manabii wa Baali, maana yake tayari kile ambacho kilikuwa kimeharibu mioyo ya wana wa Israeli kimeondolewa. Maana kuna majira mapya yanaenda kwenye taifa la Israeli. Na ndio maana maandiko yanasema ndipo Israeli wote wakainama mbele za Bwana, wakasema Bwana ndiye Mungu na tumfuate. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mioyo yao ilikuwa imetatanishwa na manabii wa Baali, na walikuwa hawajui wamfuate Mungu gani. Lakini yule Mungu aliyejibu kwa moto, Biblia inasema ndipo mioyo yao ikamrudia Bwana. Maana yake nini? Maana yake ni sherehe. Maana yake sasa huyu mtumishi wa Bwana mazingira yameshakuwa mazuri. Lile ambalo alikuwa analikusudia tangu mwanzo, analisubiri tangu mwanzo, limetokea, limeshakuwa sasa, ila kimeinuka kikwazo kipya ambacho kinaondoa ule ushindi aliyoupata jana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila kikwazo kilichoinuka ili kuondoa kile nilichoshinda jana, sema kwa jina la Yesu, ninakataa kurudishwa nyuma katika jina la Yesu. Bwana nitie nguvu, Bwana nishike mkono, Bwana niwezeshe nipande mlima kwa imani, nifike mahala nilipokusudiwa kwa jina la Yesu. Sitaishia njiani, sitaishia chini, nitafika juu kwa jina la Yesu. Sitaishia katikati, nitafika juu kwa jina la Yesu. Nitafika mwisho kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mungu akupe neema ya kufika mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema ya kufikia maono yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kufikia ushindi wako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo unaona sasa, huyu mtoto akaongezeka nguvu rohoni. Maana yake nini? Maana yake alikaa mahali akaanza kuwekewa nguvu, akaanza kujazwa maarifa, akaanza kujazwa uwezo. Alafu ulipokuwa uwezo unaingia, Biblia inasema akakua. Maana yake kuna ukuaji unafanyika ndani yake, kuna ukuaji wa kiroho. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya 2 mstari wa 2, anasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, mpate kukulia wokovu. Aha. Kwa hiyo kumbe kuna kukua, na kukua kunaendana. Kwanza lazima uyatamani. Kuna mambo lazima uyatamani. Kuna mambo ukiyatamani yanaweza kuondoa ukuu kwako, lakini kuna mambo ukiyatamani yanaweza kukufanya ukaongezewa ukuu, ukakua. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kujua kinachomfanya asiendelee mtu mbele, basi anaweza kuwa ametamani visivyo, na kinachomfanya mtu aendelee mbele maanake ametamani vilivyo. Na ndio maana Biblia inasema yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Maana yake kuna vitu alikuwa anatamani. Alikuwa anatamani kuomba, kuomba kukamfanya akue kiroho. Alikuwa anatamani kufunga, kufunga kukamfanya aongezeke nguvu rohoni. Alikuwa anatamani kwenda kanisani, kule kwenda kanisani kukamfanya aongezeke kimaarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Luka sura ya 2, Luka sura ya 2 mstari wa 40, mstari wa 40. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Biblia inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hebu sema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tunaona jambo jingine hapa, kuna kitu kinaitwa hekima. Tunaona jambo la kwanza, huyu mtoto akakua, alafu akaongezeka nguvu rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya kuwa ameongezeka nguvu rohoni, akatokea kwa Israeli, akatokea kwenye wito wake, akatokea kwenye kusudi ambalo limemfanya azaliwe. Lakini baada ya kuwa amekuwa, lakini tunaona mstari wa 40 sura ya 2 Luka Sema yule mtoto akakuwa akaongezeka nguvu. Alafu pia sema amejaa hekima. Hebu sema amejaa hekima. Hebu sema amejaa hekima. Unajua hekima ni kitu ambacho kinaweza kumjia mtu sio kwa kwenda shule. Huwezi kupata hekima kwa kwenda shule. Unaweza kuwa umesoma, umeenda, lakini hekima usipate. Hekima iko namna ambapo unaweza kuipata. Biblia inasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Hekima ni jambo linaloambukizwa. Ni jambo ambalo mtu anahamishiwa au mtu anawekewa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo mtu anawekewa ndani yake. Tunamuona Sulemani aliota ndoto. Katika ndoto aliyoota akaambiwa, omba lolote utakalo nami nitakupa. Biblia inasema ndipo Sulemani akaomba apewe moyo wa hekima. Na Mungu akamwambia nitakupa moyo wa hekima. Na hakuwahi kuonekana mtu mwenye akili au mwenye hekima kama alizonazo Sulemani. Ni kwa sababu amepewa, amekutana na Mungu, Mungu akampa hekima. Kumbe unapokutana na Mungu kuna kitu ataweka ndani yako. Na Mungu huwezi kukutana naye unless umetengeneza mazingira ya kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wote ukisoma katika Biblia au kitabu kitakatifu Biblia, utaona wote ambao walifanikiwa kuna mahala walitengeneza mazingira na Mungu akakutana nao. Walipokutana Mungu hawakubaki kama jinsi walivyo. Mwangalie Musa. Musa anachunga kondoo wa Yethro. Biblia inasema akiwa anachunga lile kundi la Yethro, amefika mahala akaona kichaka kinawaka moto hakiteketei. Na uwe na uhakika yalikuwa ndiyo mazingira yake. Ni mazingira yake ya kila siku ambayo alikuwa anatembelea hapo akiwa anachunga. Ina maana lazima cha kwanza utengeneze mazingira. Watu wengi huwa wanapenda waguswe na Mungu, lakini hawawezi kutulia mahala pamoja. Sahau. Lazima utengeneze mazingira ambayo yatakayomfanya Mungu ajue uko hapa, ili anapokuja akukute uko hapo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 nafikiri mstari wa 8, wakati wa jua kupunga, Mungu akaja kwenye bustani ya Eden. Alipokuja alikuwa anawatembelea Adamu na Eva. Biblia inasema alipofika akawakosa mahala ambapo ndipo alipokuwa anakutana nao. Biblia inasema ndipo akamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akamwambia, nimejificha kwa kuwa nimeisikia sauti yako bustanini, nikajificha kwa sababu niko uchi. Unaweza kuona ametoka kwenye eneo ambalo hilo eneo amelitengeneza kiagano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie jambo moja. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu wa maagano. Watu wote waliofanikiwa hawakufanikiwa tu hewani. Hawakufanikiwa tu yani juu, hawakukutana na Mungu tu sehemu yoyote. Yani hawakukutana tu na Mungu tu somewhere. Walikutana na Mungu mahala ambapo palikuwa rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazingira yako ni ya muhimu sana. Ni ya muhimu sana hayo mazingira, kwa sababu yatakupelekea ukutane na Mungu. Kwa tunamwona Musa kwenye mazingira yake ya kuchunga kondoo, mazingira yake ya kuchunga kondoo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 20, mwaka wa 30, mwaka wa 39, mwaka wa 40 ndio anakutana na Mungu akiwa na miaka 40. Jaribu kuwaza, amesubiri miaka 40, anasubiri maelekezo. Mungu huyo anatisha. Nikwambie mmoja, kama una roho ndogo hutafanikiwa. Yaani kama mawazo yako wewe yamefungwa kwenye kiganja, yako ndani ya grass, hauwezi kufanikiwa. Jaribu kuwaza habari ya Musa.
Musa akiwa na miaka 40 anajitambua, ndio anajitambua. Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, maana yake anajitambua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia miaka 40 ndio anajitambua. Maana yake kwanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 20, mwaka wa 30 hajitambui. Hana uchaguzi. Hajui nini kinachofaa, nini hakifai. Biblia inasema akifika miaka 40 ndipo akajitambua yeye sio mtoto wa binti Farao. Na maandiko yanasema akachukua hatua, akakataa kwa imani, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akasema ni heri niende niwatafute watu wa kwetu ili nipate mateso na watu wa kwetu kuliko kujifurahisha hapa kwa muda wa kitambo. Maanake ni mtu alijitambua. Alafu alipoenda ule wito umeshawaka ndani yake. Akamwona Misri na Misri na Mwebrania wanagombana, akaenda akamuua yule Misri akamficha chini ya udongo. Kesho yake tena akamkuta Mwebrania na Mwebrania wanapigana, akaenda kuamua, akamwambia nini ndugu? Ile jamaa korofi ikasema hivi, nani amekuweka kuwa mwamuzi wetu? Naenda kumwambia Farao namna jana ulivyomuua yule mtu wake Misri, umemuua wanajeshi wake, naenda kumwambia. Ndipo Musa anakimbia anaenda jangwani. Ukumbuke Musa sasa anasubiri maelekezo, anasubiri amsikie Mungu kwa ajili ya kazi, lakini hapa amefanya bila maelekezo. Maisha ya Musa naye anatufundisha kuna watu huoni matokeo leo kwa sababu umefanya bila maelekezo. Na ndio maana huhitaji kuumia, huhitaji kusema hivi labda sio Mungu. Umeitwa kabisa, lakini hakuna maelekezo. Watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wameishiwa njiani, watu wengi hawana nguvu za kuendelea na wanahisi kwamba hawajaitwa. Hata ndoto walizokuwa wanaziota wanahisi ni za uongo, unabii walioambiwa wanahisi ni wa uongo, hata Biblia inaposema wanahisi hapa kuna namna, inawezekana iliongelewa tu kwa watu wa kale, sio watu kama mimi. Inawezekana hivyo. Maana yake Musa alijaribu kuwaza labda ndio saa, ila hakuwa amepewa maelekezo. Maana yake time ya Mungu ilikuwa haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipokimbilia jangwani. Akiwa jangwani akajishikiza mahali, akawa chini ya mwamvuli, akawa chini ya mwamvuli wa kuhani wa Midiani anaitwa Yethro. Akaanza kuchunga, maana yake akawa mchungaji msaidizi, akaanza kuchunga chini ya Yethro kuhani mkuu, akaanza kuwepo pale chini, anaendelea na amekuwa mwaminifu akilichunga kundi. Biblia inasema akalichukua kundi miaka 40. Ule mwaka wa 40 sasa ndipo Mungu anamtokea. Miaka 40 anasubiri maelekezo. Usife moyo, usikate tamaa. Inawezekana kuna watu wanakubeza kwa sababu hawaoni kile ambacho umewaambia. Inawezekana. Inawezekana kuna watu wanakuzomea ni kwa sababu hawaoni kile ambacho umewaambia. Maneno uliyoyatamka kwao, maneno uliyowaambia wao hayaendani na hali ulionayo. Wanasema mbona miaka inaenda, mbona siku zinaenda, utazeeka, utakuwa huna nguvu. Na hata kuna wakati mwingine roho ndani yako kuna shetani anakuhubiria, anakuambia ona sasa ulikuwa kijana, sasa hivi umri wa kwenda, unaanza kukimbia, unakimbia miaka 50 sasa. Sasa huu utumishi utaufanyeje? Hiyo kazi ambayo watakiwa ifanye. Biblia imesema mkumbuke Muumba wako siku za ujana. Unajua kijana unakuwa na nguvu ya kwenda hapa na pale, unaweza kwenda pale, unaweza kwenda pale, unaweza kuwa spidi, lakini ukianza kuwa mzee hivi uamke kwanza kuomba kwenye uono, huwezi. Haya ni maneno ya mahubiri watu wanasema. Musa alikuwa na miaka 80. Bwana Yesu asifiwe. Na bado alipokea wito alikuwa na uwezo wa kufunga siku 40 hali wala hali. Na ana miaka 80. Mungu hawahi wala hachelewi. Kwa Mungu hakuna kuwahi, kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa Mungu kuna kitu kinachoitwa muda. Hebu sema muda.
Hebu sema time. Hebu sema time. Hicho ndicho Mungu anacho. Mungu yeye hachelewi. Mungu haangalii kuchelewa. Mungu haangalii kwa, anaangalia wakati. Na maandiko yanasema hivi. Nilisoma andiko moja kwenye Biblia likanitia moyo sana. Nilisoma andiko moja kwenye Biblia likanitia moyo sana. Hebu naomba nikusomee hilo andiko. Na likainua hisia tofauti sana ndani ya moyo wangu, na ikanipa nguvu ya kuweza kujipanga kwa upya. Mwenzako, nimejipanga kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Nimejipanga kwa upya. Na wewe pia jipange kwa upya. Inawezekana kuna mambo ulikuwa unayadhania naye hakutokea. Kutokutokea haimaanishi hayapo, lakini ni wakati. Hebu sema wakati. Hebu sema wakati. Ni wakati tu. Andiko hilo linasema nyakati zetu zi mkononi mwa Mungu. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi kitabu cha Zaburi kitabu cha Zaburi 31, Zaburi 31 mstari wa 15. Naomba kila mmoja ufungue hapo nikuonyeshe. Mimi hiki kimenifanya nisikate tamaa na sina cha kunikatisha tamaa. Hakipo. Yaani hakipo. Hakipo kabisa. Hili neno limenitia nguvu kwa namna ya ajabu sana, ambalo nataka na wewe pia, kwa kuwa nimegusia vitu hivyo, nataka na wewe pia ulichunguze na ulipe nafasi ndani ya moyo wako, laweza kukusaidia. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 31 mstari wa 15. Anasema hivi: nyakati zangu zimo mikononi mwako. Huyu ni Daudi mwana wa Yese ambaye amepakwa mafuta au ameitwa kuwa mfalme wa Israeli. Lakini kuna mambo yametokea hapo katikati ya kutafuta auawe, hana makao, hana muda wa kujiandaa, hana muda wa kukaa kutafakari. Maisha yake yalikuwa ni maisha ya kukimbia kimbia. Anakaa kwenye mapango, anakaa mbali na familia yake, anatafutwa. Lakini tunamuona Daudi anatamka neno hili katika Roho Mtakatifu. Anasema nyakati zangu ziko mikononi mwako. Hebu sema nyakati zangu zimo mikononi mwa Bwana. Ukiliamini hilo neno utafanya vitu vikubwa kwenye maisha yako. Mungu anajua ni lini ufanikiwe. Mungu anajua ni lini uwe mfalme. Mungu anajua ni lini, anajua ni lini uanze kazi. Mungu anajua. Anasema nyakati zangu zimo mikononi mwako. Alafu la mstari B anasema uniponye kutoka kwa adui zangu nao wanaonifuatilia. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema hivi, inasema uniokoe kutoka kwenye mikono ya adui zangu. Kwa maana nyingine, Daudi alikuwa katika mkono wa adui. Yaani Daudi kufa ni any time. Daudi anatafutwa kila mahali. Daudi ametegewa mtego kila mahali. Tunakumbuka stori ya Daudi akiwa na Sauli, amealikwa aende kwenye karamu, lakini kumbe mfalme alikuwa na njama kwamba Daudi akae pale na mwisho wa siku wamchome mkuki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi haitoshi hapo, Mfalme anasema hivi, Daudi, nataka nikuoze binti yangu, na mimi wala sihitaji mahari yoyote, ila tu nataka uniletee mahari ya govi za Wafilisti, govi 200 za Wafilisti. Imagine, unamtakia mema huyu mtu? Hauwezi kuwa unamtakia mema, kwa sababu wale ni Wafilisti, na Wafilisti walikuwa ni maadui wa Israeli. Unamtumaje Daudi aende kwa Wafilisti ambaye ni maadui, alafu juzi tu amempiga Goliath, juzi tu wana kisasi na yeye? Maana yake lengo la Sauli lilikuwa ni kumuua Daudi. Lakini angalia jambo la ajabu, Daudi anasema nyakati zangu zi mkononi mwako Bwana. Anasema nyakati zangu ziko mkononi mwako, maana yake lolote litakalotokea ni juu yako wewe. Maana yake Daudi haishi yeye kama yeye. Daudi anaishi akiwa kwenye viganja vya Mungu, kwa sababu ndiye mfalme ajaye. Kwa hiyo Mungu anahakikisha kwamba Daudi anakuwa salama. Kwa hiyo Daudi anatambua hilo, anatambua uwepo wa Mungu juu ya maisha yake, kwamba nyakati zake ziko mkononi mwake. Maana yake lile Mungu alilisema atalifikia. Mauti haitaondoa, vita haitaondoa, kukimbizwa na kutafutwa hakutafanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alikuwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kuna mahala Biblia inasema yule mke aliyepewa, baba yake akazungumza naye akamwambia, leo nakuja, kwa hiyo ni vizuri uwepo, nenda kwa mumeo. Akampeleka kwa mumeo. Daudi akachezwa na wachawi, akajua kuna jambo litatokea hapa. Biblia inasema akatafuta mdoli, akatafuta mdoli, akamweka nywele na akamlaza kama Daudi amelala. Sauli akatuma watu wake, wakaenda mpaka pale alipo, wakachoma, hayupo Daudi, kumbe ni kinyago. Maanake nini? Hayo yote amepewa na nani? Hiyo akili amepewa na nani? Amepewa na Mungu. Mungu akupe akili kwa jina la Yesu. Kuna vita nyingine tunashinda sio kwa sababu ni wazoefu, ni kwa sababu Mungu anatusaidia, kwa sababu Mungu anatupigania, kwa sababu Mungu anatuonyesha pa kupita. Ni maombi yangu Mungu akuonyeshe pa kupita kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Daudi anasema nyakati zangu ziko mkononi mwako, na anasema kwa kuwa ziko mkononi mwako uniponye, manake uniokoe kutoka kwenye mkono wa adui zangu. Mungu akuokoe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuokoe kwa jina la Yesu. Mungu akuokoe kutoka kwenye mikono ya adui zako. Mungu akuokoe kutoka kwenye mitego ya adui zako. Wamekutegea mtego, lakini Bwana auone mtego ule kwa jina la Yesu. Wamekuchimbia shimo, lakini Bwana alione shimo lile kwa jina la Yesu. Na akiliona shimo akuvushe salama kwa jina la Yesu. Uende ng'ambo ya pili kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa ndio tunaona sasa kwamba Musa anasubiri miaka 40 maelekezo. Mpaka hapo una sababu ya kukata tamaa? Mpaka hapo una sababu ya kuvunjika moyo? Okay. Kama Musa alisubiri na ikawa, wewe ni nani usisubiri? Okay. Uweza kusema hivi, unajua time is money. Muda ni wa Mungu, sio wako. Kuna vitu kama vitano ambavyo tumepewa kama dhamana na Mungu. Kuna vitu kama vitano. Kitu cha kwanza ambacho tumepewa kama dhamana, unajua sisi tuliokoka ni mawakili. Ni mawakili wa siri za Mungu, ni mawakili. Neno wakili maana yake ni mtu anayesimamia, ni mtu anayesimamia mali ya mtu mwingine. Ni mtu anayesimamia, maana yake atakiwa aamue jambo fulani juu ya hicho kitu. Kwa jambo la kwanza ambalo ni la Mungu na tumepewa sisi, jambo la kwanza ni uhai. Uhai, maisha, afya. Uhai sio la kwetu, sio mali yetu. Mungu ametupa uhai kama dhamana. Ndio maana Mungu humpa mtu uhai kama atakavyo. Jaribu kuwaza.
Ingekuwa uhai ni mali yetu, ingekuwa ni rahisi kuondoa uhai wa mtu mwingine. Lakini uhai ni mali ya Mungu. Ndiye anayewapa watu uhai. Anawapa uhai kama zawadi, na ndio maana uhai ni zawadi tuliopewa na Mungu. Ndio maana kama ni uhai, manake ni dhamana. Lazima tutunze uhai tuliopewa. Lazima tuulinde uhai tuliopewa. Kwa sababu Mungu kama amekupa uhai, manake anataka ufanye kazi yake. Uhai sio mali yako. Uhai ni mali ya Mungu. Na ndio maana kama Mungu amekuchagua huwezi kufa. Ni wangapi wameumwa mafua tu wamekufa? Wewe umeumwa kiasi ambacho hata namna, yani watu hawana matumaini, lakini una survive leo. Unaishi leo, ni mzima leo. Maana yake waliotaka kuondoa uhai wako hawakuweza, kwa sababu uhai ni wa Mungu, haukuwa wako, haukuwa na wewe. Na ndio maana ukitambua hilo haufi. Daudi anasema sitakufa, nitaishi. Kwa nini? Uhai ni dhamana amepewa na anautetea uhai. Anasema siwezi kufa kwa sababu Mungu hajaruhusu nife. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uhai, tumepewa kama dhamana. Jambo la pili ambalo tumepewa kama dhamana ni muda, time. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya sura ya 5 mstari wa 16. Biblia inasema ukomboeni wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Ukomboeni wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Ina maana muda ni kitu cha muhimu sana, tumepewa kama dhamana. Tunautumiaje muda? Na ndio maana tunapoitumia muda utafikiri kesho upo. Muda sio wako, muda unaondoka, ambao ni dhamana umepewa na Mungu. Na katika muda ambao Mungu ametupa kuna mgawanyo wa masaa ambayo Mungu ameweka. Masaa, mgawanyo wa makundi matatu ambao Mungu ametupa kwenye muda. Masaa 24 tuliyopewa, Mungu amegawanya makundi matatu. Masaa 8 ya kulala. Na hata madaktari wanasema kwa habari ya saa ya muda wa kulala kwamba mtu ambaye anatakiwa ili awe na afya njema atakiwa alale masaa 8. Yaani masaa 8 yanatosha kulala. Ila kuna watu hawalali masaa 8, wanalala masaa 24, wanalala kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Anayelala hivyo ni mgonjwa. Je, wewe ni mgonjwa? Sio mgonjwa. Lakini kwa nini unalala hivyo? Lakini mgawanyo wa pili, masaa 8 mengine ni masaa ya kufanya kazi zako. Masaa 8. Ndio maana serikali zote duniani muda wa kufanya kazi ni masaa 8. Ukizidi wanaita overtime. Kwa nini? Ni mgawanyo wa Mungu. Masaa 8 mengine Mungu ametupa haya masaa 8 tumtumikie, tumwabudu yeye. Huo ndio mgawanyo, na ukiufuata ukauheshimu na ukatembea katika hayo, lazima utafanikiwa. Tajiri na maskini hawana tofauti kwenye muda. Tajiri anatembea kwenye masaa 24 na anayetumia masaa 24 na yakamfanikisha. Maskini masaa 24 haya hakujua namna ya kufanya. Kwa nini hakujua kufanya? Kwa sababu yamefungwa, muda umefungwa kwake, time imefungwa, majira yamefungwa kwake. Hivi unajua ulimwengu wa roho kuna viumbe ambao wanaweza kuwaingia wanadamu wengine, na hao wanadamu wakafunga majira ya mtu, wakafunga nyakati za mtu, ukatembea lakini huoni lolote la kuweza kufanikisha. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 19, ukisoma kuanzia mstari wa 41 hadi mstari wa 44, inasema Yesu akauona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua ya kupasayo amani, ila sasa yamefungwa machoni pako usione. Anamwambia kwa sababu hiyo hujaona, adui atakuhudhuru pande zote, Atakujengea boma juu ya boma, atakuhusuru wewe na watoto wako. Alafu pale na mstari wa 43 anasema kwa sababu hukujua majira ya kujiliwa kwako. Maana yake haya majira wakati yanakuja yamefungwa kwa huyu mtu. Shetani amefunga majira, amekamata majira. Na ndio maana Daudi anasema hivi, anasema nyakati zangu zi mkononi mwako. Aha, kama nyakati, tunapoongea nyakati tunaongelea muda, tunaongelea majira. Kumbe anaweza kuwa kwenye mkono wa roho, kwa sababu Mungu ni roho. Uwe na uhakika hata shetani ana uwezo wa kukamata majira yako, ana uwezo wa kukamata nyakati zako, ana uwezo wa kukamata masaa 24 yako, ana uwezo wa kukamata siku zako. Ndiyo maana kwenye Biblia kuna bwana mmoja anaitwa Yakobo, baba wa Israeli. Anasema hivi, anaulizwa na Farao, miaka yako. Inawezekana Farao alikuwa anataka kumfanyia birthday, inawezekana akaanza kumuuliza miaka yako ni mingapi mzee, niambie miaka yako. Inawezekana namna ambavyo alikuwa anaonekana amechakaa sana, yaani kuna namna ambavyo Yakobo alikuwa anaonekana amechakaa sana. Halafu inawezekana Farao yeye alikuwa na umri mrefu, lakini bado maisha yake yako vizuri. Mzee mwenzangu, niambie miaka yako ni mingapi? Jibu alilojibu akasema, hakusema idadi ya miaka, amesema miaka yangu imejaa taabu na siku zangu ni chache. Miaka yangu imejaa taabu na siku zangu ni chache. Maana yake nini? Maana yake kuna namna ambapo shetani amecheza na muda wake. Shetani ana uwezo wa kucheza na muda, na usione kitu kabisa kwenye huo muda. Akafunga majira kabisa, akafunga wakati kabisa, ukapita kwenye maisha magumu, huoni chochote. Wale unaofikiri wanajua, usione wanajua hivi hivi, kuna vitu vinawachanganya, kuna vitu hawaoni, na kwa sababu hawaoni, hawana tumaini ndani yao. Unajua, mtu akosa tumaini ndani yake anaweza kufanya lolote. Kuna watu wengi leo hii wamejiingiza kwenye kuvuta bange, kula madawa ya kulevya, kuwa waasherati, wakaenda wakajiuza miili yao, ni kwa sababu hawana tumaini ndani yao. Mtu akikosa tumaini, maana yake hawezi kuiona kesho yake, na kwa sababu hawezi kuiona kesho yake, haoni faida ya kuishi. Na ili sasa, na kwa sababu hawezi hata kufa. Unajua kufa sio rahisi. Yaani kufa sio rahisi. Anaona kufa sifi, shida zimejaa, ni bora niende nikapige zangu, nikapige visungula. Anapiga visungula na kueleweka, anachanganyikiwa, ingalau kwa muda anakuwa na stimu. Haimaanishi eti kwamba ukinywa ukalewa shida zinaisha. Pale ulipokomea, pombe zikitoka unaanzia pale pale. Anasema tuko hapa mzee, tunaendelea. Unaenda kunywa tena. Ndio kinachowafanya wanaenda kunywa tena, anaenda kunywa tena. Kwa nini? Kwa sababu anatamani kuona haya mawazo mbona hayaishi, mbona stress haiishi, mbona changamoto haziishi, mbona jiona wake hili changamoto, acha nijirushe majoka tu. Kumbe ndio anajitesa. Maana yake nini? Yupo kifungoni. Kumbe shetani sasa amekamata nyakati zake, amekamata muda wake, anapitia mateso yasiyo ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda ni dhamana tumepewa, na ndio maana ni vizuri kuukomboa wakati, kuutumia muda wako vizuri. Jambo la tatu, na kuelezea mambo ambayo tumepewa kama dhamana. Jambo la tatu ni mali. Mali tulizo nazo sio zetu, tumepewa dhamana. Nikupe mfano mzuri. Unaona, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ardhi yote ya Tanzania ni mali yake. Ardhi yote ya Tanzania ni mali yake.
Kuna watu au wewe unaweza kuona kiwanja mahali na una hati ya hicho kiwanja, ila serikali ikikitaka kiwanja inakichukua kwa sababu ni mali ya serikali, ila wewe umepewa kama dhamana. Utaniuliza, mchungaji, kama nimepewa dhamana, mbona nimekinunua kwa fedha yangu, nimekinunua milioni 30? Ni sawa kabisa, ila sio chako. Wenye nacho wakikitaka wanakichukua, ila watafanya utaratibu, watakupa eneo jingine. Unasema hapana, mimi mchama hii nishachukua hivi. Wanakwambia hapana, eneo jingine, na wanakupa eneo jingine, bado sio mali yako, wewe ni mdhamini tu, maana yake amekupa dhamana. Kwa hiyo mali tulizonazo sio zetu, tumepewa kama dhamana, ikiwemo mpaka vijiko vilivyoko nyumbani kwako sio vyako. Okay, mtoto uliyemzaa ni mali ya serikali. Hivi unafahamu? Mtumishi wa Mungu Mose, hivi unajua ni mali ya nani? Mchungaji, sikuelewi. Utanielewa tu. Okay. Acha niache kuongea mtoto, nikuongewe. Wewe ni nyara ya serikali, sio mali yako mwenyewe. Ah, mchungaji, sijakuelewa hapo. Kwa nini mtu akitaka kujinyonga akanusulika anafunguliwa kesi? Ah, jamani, mnanishtaki nini? Nimechoka kula ugali, nikaona nijitoe uhai. Wanakupeleka mahakamani na unajibu shtaka. Eti unajua mimi kivyangu vyangu tu. Wewe, haya ni maneno unayoongea, haupo kivyako vyako. Wewe ni nyara ya serikali. Maana nyingine ni mali ya serikali. Ndio maana Mungu anasema ni baba wa wote wenye miili, alafu ni Mungu wa roho zote. Maanake roho zote ni mali ya Mungu. Iwe roho ya joka, iwe roho ya serafi, iwe roho ya kerubi, ni mali ya Mungu. Roho zote unazoziona, yuko mkuu wao anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye ndo anatawala kila kitu. Kuna kitu unaelewa hapo sasa? Kwa hiyo mali ulizonazo sio mali yako, umepewa kama dhamana, vitumie vizuri. Na ndiyo maana vile unavyopewa ukivitumia vibaya, unaweza kuingia kwenye laana. Sasa kusema mchungaji, mimi sijakuelewa hapo, naingiaje kwenye laana? Unaona hivi vitu vyote kanisani hapa, iwe maiki, meza, yaani kila unachokiona hapa ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Ukikitumia kwa matumizi yako, kuna kiganja kitaandika mene mene, tekeli na peresi. Alafu kasema kinaandikaje mene mene na peresi? Ni vyombo vya nyumba ya Bwana, umevitumia katika matumizi yako, haujavipeleka au hujavitumia kama vinavyotakiwa. Okay, Biblia inasema miili yenu sio mali yenu, ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Biblia inasema atakayeharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Waona uhakika mwili huo ulionao, kuna magonjwa mengine, kuna tabu nyingine, kuna shida nyingine unazipata haujarogwa, ni kwa sababu unaharibu hekalu la Bwana. Na Mungu amesema nitakuharibu, yaani huyo huyo mtu nitamharibu. Hilo hekalu litakiwa liwepo kanisani. Wewe uko bichi sasa hivi, umekaa mahali unasema najiliwaza. Njoo ujiwazie kanisani, ni muda. Hilo hekalu la Bwana Mungu anataka alitumie mahali.
Wewe unasema hivi, bwana leo kwenye kikao cha harusi. Kikao cha harusi na gari la mtu. Mwenye gari anataka gari yake na amelinunua kwa matumizi yake. Wewe leo hii eti gari unapiga msela sema hata nimeweka mafuta yangu acha niyatumie mpaka yaishe. Mafuta yako. Mafuta na gari kipi kina muhimu? Mafuta sio bei rahisi tu. Gari. Eti nimesoma, unajua nimesoma. Kwa sababu umesomesha mwili. Umesomesha. Unaitwa doctor. I'm doctor. Siwezi kuja hapo na kanyaga vumbi. Mimi sio kanyaga vumbi. Mtakapoweka tiles nakuja. Siji hapo. Naona peupe peupe tu sikapata mafua. Mafua ya ndege. Nitapata nani? Ni padogo sana, kwa hiyo naweza kupata nani? Naweza kupata na COVID. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana terminology ukiwasikia unauliza wewe ungejua, light ungejua uko mikononi mwa Mungu ni kama sisimizi anakubina pua tumpa huamki. Ukijua haya utamheshimu na utampa Mungu nafasi inayostahili. Mwili huo sio mali yako. Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo ili kwamba tuwe mali ya Mungu. Alafu mili tulionayo ni hekalu la Mungu, sio mali yetu. Jambo la tano, jambo la nne, la tano La nne. Jambo la nne ni fedha. Maana yake nini? Mapato tunayoyapata au ujira tunaopata kutokana na kazi zetu, sio mali yetu wenyewe, sio mali yetu wenyewe. Naomba nisome hili andiko, kitabu kile cha Kutoka. Ujira tunaopata, mishahara tunayoipata, fedha tunayoipata, sio mali yetu. Hela yangu hii, hela yangu, sio. Na ukielewa haya yatakusaidia, yatakusaidia pakubwa sana. Kutoka ile sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Kutoka 25 kuanzia mstari wa kwanza, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Mtatwaa kwake sadaka yangu. Sijajua kama Biblia yako imeandikwa hivyo nayo. Mtatwaa kwake sadaka yangu. Hebu sema, mtatwaa kwake sadaka yangu. Na Biblia inasema hao watu walitoa wengine dhahabu, walitoa cheni, wengine walitoa kondoo, wakatoa vitu vingi. Biblia inasema hazina ikajaa mpaka ile fedha iliyokuwa inatafutwa ikatoshea mpaka ikapitiliza. Kwa maana nyingine, hela Mungu anayokupa ni sadaka. Yaani kwa Mungu tafasiri yake sio mshahara, sio faida. Yaani kwa Mungu anaangalia ni sadaka. Ibrahimu alipopewa mtoto, Mungu alikuwa anamuona sadaka. Akamwambia Ibrahim, mchukue mwanao pekee Isaka, ukamtoe dhabihu, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Hamuoni mtoto, anamuona sadaka. Kwa kuna vitu ambavyo sisi tunaona tofauti na Mungu anaona tofauti. Hata shetani kuna vitu anaona tofauti. Shetani hawezi kuchukua sadaka. Ndiyo maana kwa nini utoe fungu la kumi? Unatoa fungu la kumi kwa sababu una accept kwamba hii ni sadaka. Kile kitendo cha kutoa ni tendo la imani, kuibadilisha au mapato yako kuyabadilisha kuwa sadaka.
Na yanapobadilika kuwa sadaka, shetani hagusi. Ndio maana Mungu anasema nitamkemea yeye alaye, kwa sababu hawezi kula sadaka. Waulize watu waliokuwa wanakula sadaka kwenye Biblia, walikuwa ni watu maalum. Haruni na watoto wake ndio waliokuwa nafasi au wamepewa ruhusa ya kula sadaka. Kwa hiyo shetani hakupewa nafasi wala hakupewa ruhusa ya kula sadaka. Hizi ni siri za kiroho ambazo ukizielewa utajua umuhimu wa kutoa fungu la kumi. Kuna watu wao wanahisi au wanafikiri kwamba kutoa fungu la kumi ni kwa sababu tu kwamba fedha, mchungaji ale sadaka, ale apate hela. Kila kitendo cha kufanya hivyo, maana yake una accept katika ulimwengu wa roho kwamba Mungu anachokiona ndicho na wewe unachokiona, na kwa sababu unakiona, Biblia inasema wakajiona nafsi zao kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Ina maana unavyojiona wewe ndivyo wanakokuona wewe. Ukiona kile cha Mungu wewe, ndivyo na wao wataona hicho cha Mungu kwako. Useme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vizuri wana mentality ya namna hiyo. Hapa kwenye mambo ya ushabiki, Mungu hana ushabiki. Hapa kwenye mambo ya kugesi, Mungu anapoona mapato yako, ujira ulioupata ni sadaka. Ila hautakuwa sadaka mpaka wewe utakapo accept, utakapofanya tendo la imani. Hakuna mtu aweze kufanya kitu kama hajaamini. Haipo. Haipo. Huwezi kufanya kitu kama hujaamini. Unaamini kwanza ndio unafanya. Maana yake kinachokusukuma ni ile nguvu ya imani, kwa sababu unajua ninapofanya hivi italeta matokeo haya, ndio maana unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie, niongoze njia kwa damu ya Yesu, nitie nguvu, niwezeshe kwa mkono wako, ili nivuke na kufika kule ninapotakiwa kufika kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa kila namna yoyote ya kipepo, ya kishetani iliyotengenezwa kinyume na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila kizuizi kilichowekwa mbele yangu kwa damu ya Yesu. Ninaondoa kila kikwazo nilichowekewa kwa damu ya Yesu. Hebu sema kuanzia sasa, kila nguvu inayozuia maongezeko ninaiondoa leo, ninaishinda leo kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Jambo la tano ambalo ni vitu vya Mungu, ni mali ya Mungu ametupa kama dhamana, ni vipawa na karama. Vipawa na karama. Mungu amekupa kipawa cha kuimba, ni chake, amekupa kama dhamana. Ndio maana Mungu anaweza kukupa akakiondoa, kwa sababu amekupa kama dhamana. Au ukikitumia vibaya kinaweza kuleta shida kwenye maisha yako, kwa sababu ni dhamana umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni vizuri kuweza kuyafahamu, alafu yatafakari, alafu yawaze, yafikiri, ili yazae imani ndani yako, yazae ujasiri wa kumfuata Mungu ndani yako, yajenge uwezo wa kutokuyumbishwa kwenda kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Sema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo unaona hekima inakujaje kwenye maisha ya mtu? Haijaji tu hivi hivi. Ukitembea na wenye hekima na unakuwa na hekima. Ukikaa na mwenye hekima na unakuwa na hekima. Ukikaa na mjinga na unakuwa mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Musa siku 40 yuko na Bwana.
Siku 40 usiku na mchana hajasogea. Biblia inasema aliposhuka kwa watu wake hawakuweza kumtazama uso. Kwa nini? Uso wake ulibadilishwa. Kwa nini? Alikuwa anamtazama Mungu kila muda. Ni vizuri kujenga utamaduni wa kuwa na Mungu. Jambo mojawapo linaloweza kufanya kuwa karibu na Mungu ni maombi. Yesu, ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 17, nafikiri kuanzia mstari wa kwanza, utaona Yesu akaenda mlimani akamchukua Petro, Yohana na Yakobo. Walipoenda akajitenga nao. Biblia inasema akaomba, hali yake ikabadilika, uso wake ukang'aa. Alafu akatokea manabii wa zamani wawili. Biblia inasema sura yake ilibadilika, na ukumbuke alikuwa anaomba. Kumbe maombi yanabadilisha sura. Na ndio maana mtu anayeomba lazima awe na kibali. Huwezi kuzuiliwa mahala popote, kwa sababu uso wako unakuwa na uwepo wa Mungu. Ile presence ya Mungu inabadilisha. Ndugu yangu, ukitembea na mtu ambaye ni mlevi, jipe siku. Wazungu wanamsema mmoja, wanasema nionyeshe rafiki yako nitakwambia tabia yako. Mhubiri anasema, mwanangu, usiambatane na waovu. Wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Jichunge, kwa sababu unapokaa na wenye dhambi nawe utakuwa na dhambi, kwa sababu watakuambukiza yale mambo. Unapokaa na mwongo nawe utakuwa mwongo. Ukikaa na mtu ambaye anawapuuza watumishi wa Bwana na wewe utakuwa vile vile. Unaweza kusema hivi, hamna, mimi nitajizuia, nasikilizaga tu. Sio kweli. Taratibu utabadilika, taratibu utabadilika. Biblia inasema aliposema nami roho ikaniingia. Kwa kadri unapomsikiliza anaongea na wewe, anaongea na wewe, anaongea na wewe, kuna kitu kina generate ndani yako, kuna kitu kinatengenezwa ndani yako, unahama taratibu. Kuna namna ulikuwa unamuona mtumishi wa Mungu haumuoni tena vile tena. Ulikuwa na hofu fulani juu ya mtumishi wa Mungu, haiopi tena. Kwa nini? Kwa sababu unamuona wa kawaida tu, kumbe na yeye ni mwanadamu tu, kumbe na yeye anaweza kuwa hivi tu. Maanake nini? Hujaprove wala hujathibitisha, lakini kuna mtu amekujaza hayo maneno automatically tu, na wewe umeshaanza kubadilika. Ulikuwa unawahi kanisani, siku hizi huwahi kanisani. Ulikuwa unakuja kanisani, siku hizi huji kanisani.
Umejazwa.
Umejazwa. Kuna watu hawaji kanisani. Mimi nakupa 100% ukiwauliza watakwambia. Anasema pana maneno sana hapa. Kwa nini huji kanisani? Pana maneno sana hapa. Kapewa kishada cha tini. Ule uungu alikuwa anauona, ile madhabahu ambayo alikuwa anasema hii madhabahu imenivusha, haoni kule kuvushwa tena, haoni kule kusaidiwa na Mungu tena. Kwa nini? Kuna maneno yamekaa katikati, yametengeneza ukuta baina yake yeye na Mungu. Kwa nini leo hii kuna watu wengi wanaweza kubeza watumishi wa Mungu? Kuna vitu walisikia. Tabia ya Mungu iko hivi, Mungu nisikilize. Mungu ndiye anayewachagua watu, alafu anawainua, anawaweka mahali. Wakati anawachagua, anawajua udhaifu wao, tabia zao, namna zao, lakini nimemchagua sasa. Na ndio maana vitu vinavyohusu watumishi wa Mungu kaa navyo mbali, vitakufanya badala ya baraka upate laana. Nilikuwa nasoma kwenye Biblia Nafikiri ni Samueli wa pili sura ya 6. Wakati Daudi amekwenda kulichukua sanduku la agano la Mungu, analipandisha katika mji wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Hili sanduku alienda kulichukua mara ya kwanza kwa Wafilisti. Alafu wakati amelichukua, Biblia inasema hivi, yule ng'ombe akakwanguka, yani akajigonga. Kwa hiyo kuna bwana mmoja akaona sanduku Mungu ataanguka, acha nimbake, akafa pale pale. Daudi akasema, kama sanduku lenyewe liko hivi, huyu mtu hana hatia yoyote, amekaa kulisaidia lisianguke, lingepasuka. Huyu Mungu simtaki. Hili sanduku naomba mtu yote alichukue. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mgiti, akalichukua ile sanduku. Akaenda miezi mitatu. Biblia inasema miezi mitatu yule jamaa kondoo wamenenepa, kuku wamezaa, wanataga si vya kawaida, watoto wake wamefanikiwa. Daudi akaambiwa, hey, unajua habari, yule bwana ambaye sanduku la agano liko kwake anakupita kimafanikio. Daudi akasema hakuna hicho kitu. Daudi akasema huwezi kunipita kimafanikio. Akaenda kulichukua sanduku la agano.
Sasa
Asikiliza, wakati alipandisha katika mji wa Daudi, Biblia inasema Daudi ndipo akacheza mpaka nguo zake zikadondoka.
njoo ya
Yakadondoka, ile sasa chanika chanika tujua. Anacheza yani ana furaha. Mungu anaingia katika mji wake. Mungu anaingia katika nyumba yake. Kumbe ni vizuri kucheza wakati Mungu anaingia mjini mwako. Biblia inasema hivi, Milka mkewe, mtoto wa Sauli, yeye wala hakwenda. Unajua Daudi alikuwa na vituko vingi.
kamcheka
Hapo niliposoma nikapata revelation ya ajabu kumsoma, kumzumu Daudi. Daudi alikuwa na vituko vingi katika maisha yake, na ni mfalme amepakwa mafuta. Ukumbuke Milka anamjua Daudi tangu Daudi hajawa mumewe, hajawa mfalme, ni kakijana tu kako nyumbani, kamekuja nyumbani kwao, nikafanya kazi kwa baba yake, kanashika mkoba baba yake, silaha za baba yake, anamjua kabisa A to Z. Familiarization. Huyu ni brother Mo. Ila tu alipata neema ya kumuoa na ilikuwa ni target. Kwa anamjua. Kwa anajua kona kona zote za Daudi.
udhaifu
Hakuna mtu ambaye hayuko dhaifu. Kila mtu ni dhaifu. Ila kuna neema. Biblia inasema neema yangu ya kutosha. Leo hii kila mtu ukimchunguza utamkosa na kausa. Nakwambia kabisa 100%. Waite mapadri wote hapa, waite mitume wote hapa, manabii wote, hata wale ambao kabisa unasema huyu, alafu anza kuchunguza mmoja baada ya mwingine, utagundua yule ambaye ulikuwa unasema excellent ana vitu hujawahi kuona, mpaka unaweza kushika mdomo ukasema tuko wapi Mungu sasa? Tuko wapi Mungu sasa? Na hata roho ya Mungu inaanza hapo, tuko wapi sasa? Tutaenda wapi Baba sasa? Ulikuwa ulii, kuna vitu umeona
macho
na wokovu unarudisha kabisa. Sasa jamani, chukueni wokovu. Na huyu Biblia inasema hivi, kama Mungu angehesabu maovu, angehesabu makosa ya mtu mmoja mmoja, na kuambia kwa uhakika hakuna ambaye angesimama, na hata waliosimama sasa hivi wamesimama kimakosa, ila iko neema ya Mungu. Sizungumzi hivi kupalilia dhambi, no. Usinielewe vibaya, kwa sababu kuna watu mchungaji anataka tu watu, haiwezekani mchungaji, sikubaliane na yeye kabisa. Sina maana hiyo, sina maana hiyo. Dhambi ni ya kukimbia, dhambi ni ya kuogopa, dhambi ni mbaya, inakatisha uhai wa kuishi, ila achana nao. Ikiweza muombe, hujaweza endelea maisha. Kwa hiyo Daudi alikuwa na Milka anamjua Daudi, anamjua Daudi. Biblia inasema hivi, Milka anachungulia dirishani, yuko kwenye gorofa, amekaa kwenye gorofa juu, Mama asimame kwenye ghorofa. Amesimama kwenye ghorofa, anaangalia kwa chini hivi. Anasema, huyu ni mfalme kweli huyu? Yaani kabisa ni mfalme kabisa wa Israeli huyu. Hebu muone pale. Yaani muone anajifunua funua nguo kwa hao mabinti. Biblia inasema hivi, walikuwa vijakazi. Yaani maana yake nini? Kanisani. Kwa sababu Daudi leo tumesema hivi, Daudi ni mchungaji. Kuna mabinti wako hapo kanisani. Hajiheshimisha hata kwa mabinti walioko pale. Ndio mawazo anayoyaona yeye Mika. Yeye anawaza dhambi tu. Anawaza tu kwamba lazima huyu sio bure, huyu sio bure. Mbona amezoeana sana fulani, sio bure. Mbona amezoeana sana yule, sio bure. Hapa kuna namna inaendelea, hatujaiona tu. Mika amekaa juu pale, anaangalia, sema, ona, soma kwa wakati wako. Wakati Daudi anarudi sasa, anawabariki watu wa nyumbani mwake. Sikiliza, wakati anawabariki watu wa nyumbani mwake, Biblia inasema hivi, ndipo moyo akasema moyoni mwake Mika, akasema akamdharau Daudi. Hajui kwamba anamdharau Bwana. Usifanye kosa hilo. Haumdharau yule mtumishi wa Mungu. Unaidharau roho, yani mafuta yaliyo juu yake. Hayo mafuta amepewa, maana yake unamkosoa Mungu. Ndio maana Miriam na Haruni walipoanza kumkosoa Musa, Musa ni kweli alikuwa ameoa Mwafrika, ni kweli kabisa, wana haki kabisa, kwa sababu Mungu alikuwa amekataza kwamba msioane na mataifa mengine, oaneni nyinyi kwa wenyewe.
Kweli. Alikataa.
Alafu Musa yeye, Musa anatuambiaje? Wewe ni kweli unamsikia Mungu kweli Musa wewe? Sio ujanja ujanja tu Musa wewe. Ina maana wewe kama unamsikia Mungu hata kuoa Mungu hajasema na wewe.
Anasimamia andiko.
Biblia inasema hivi, Mungu akawasikia. Hapo akamwambia Musa, Miriam na Haruni waingie hemani. Alafu Mungu akaja akamwambia Miriam na Haruni, hamkuogopa kumsema vibaya mtumishi wangu Musa? Wanasema hivi, Jehova Mungu Baba, tunaongea kabisa ukweli, umesema wewe mwenyewe, wewe ndio umesema wewe mwenyewe kabisa, na imeandikwa kabisa tusioane na wasio Wayahudi. Na huyu bwana kaka yetu ni mdogo wetu, kwa sababu alikuwa ni mdogo wao. Yaani anaona kama anambudu hivi, unajua kama kamwili kadogo dogo, huyu hata ni hana kilo, namudu huyu kabisa, namudu kabisa, hata kielimu namudu, fedha namudu, na nyumba mimi hana nyumba, ana nyumba ya kupanga, mimi na gari hana gari, mimi naolewa yeye hajaolewa, namudu kabisa huyu. Wewe waweza kumudu, lakini kuna mafuta huyamudu.
Hawezekani, hujaweza.
Unaweza kumudu kielimu, unaweza kumudu kimafanikio, lakini kuna upako uko juu yake huwezi kumudu.
Sawa sawa. Yes.
Na ndio maana usiwadharau watu kwa umbo walionao na hali walizonazo, mpaka wamefika hapo, maisha yao yamesaidiwa na Mungu. Wewe unajua mangapi huyu amepitia? Wewe unajua amekutana vingapi huyu mpaka amekuwa hapa? Leo hii anataka kumuua tu, yaani leo umuue tu, kwa sababu lengo la kina Miriam na Haruni ni kuua huduma ya Musa. Wewe unamjua Musa amekaa kwa Farao. Unamjua Musa kwamba alikataa kwa imani kuitwa mwana wa Farao. Unajua Musa aliponea kuchuputwa wewe. Unamjua Musa amekaa jangwani miaka mingapi wewe? Unamjua Musa vizuri wewe. Leo unaweza kuongea utakufa.
Kataa kuishi.
Kuna vitu vipe mgongo, vipe kisogo, achana navyo. Lakini kuna maisha yetu tuko tulivyo leo, tumelaaniwa, tuna ukoma wa kiroho kwa sababu ya kuwasema watumishi wa Mungu. Achana hiyo kitu, achana hiyo habari. Ukiona mtu anamsema mtu wa Mungu yeyote, napoongelea mtu wa Mungu yeyote, siongelee mtu wa Mungu kwamba ni mchungaji, mtume, nabii. Mtu yeyote aliyeokoka ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Kwamba mimi namuongelea tu huyu, huyu si nani tu, si mama nani huyu tu, kwamba huyu si bibi nani tu huyu, na huyu si fulani tu huyu, huyu si Glory tu huyu, kwani Glory mwenyewe anakuomba mwenyewe hajui Glory mwenyewe hata, yaani huyu ni Glory, wewe sio Glory. Kuna damu ya msalaba ilimwagika kwa ajili yake, akapitishwa mahala, akatengenezwa mahala, akachomolewa mahala. Wewe huwezi kuihesabu damu ya Yesu Kristo kuwa ni kitu ovyo. Hicho kitu hakiwezekani. Lazima Mungu asimame aonyeshe kwamba adabu iwepo.
Watumishi wa Mungu, kwamba wachungaji, kila aliyeokoka ni mtumishi wa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Unaweza wewe huna mafuta ya kuhubiri, ila una mafuta ya kushauri, ila una mafuta ya kuinua uchumi wa nchi. Ni mafuta kabisa yako juu yako. Kuna roho Bwana yuko juu yako kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Unaweza kuwa una mafuta ya kutoa unabii, lakini una mafuta ya kuongoza wengine ukaweka kwenye oda. Unayo mafuta ndani yako. Hayo mafuta ni ya muhimu na Mungu anayeheshimu hayo kwa jina la Yesu. Walikuwepo watu kwenye Biblia, washauri wa Daudi. Imesema Ahithofeli alikuwa kinywa chake akinena ni kama Mungu anaongea. Yaani maana yake Ahithofeli ni mshauri, mshauri wa Daudi, mshauri mkuu wa mfalme, wa rais. Mungu anaongea ndani yake. Unasema nikashauri tu hapa nakazama vibaya. Wewe yeye alikuwa haendi kuhubiri. Hahubiri kama sisi tunavyohubiri. Amekaa, kuna watu wamekaa, unaweza kuwasinki, ukawatia sinki kabisa, ukasema limezidi nalo. Oh, hebu lione hili unacheza na mauti ambayo itakugharimu baadaye.
Mwenyewe.
Don't touch vyombo vya Bwana, achana navyo. Unaweza kwa hekima ya Mungu mwite, zungumza. Achana mambo ya kupita pembeni, utapotea. Miriam akaulizwa huko huko, akamwambia hivi, akiwepo nabii katikati yenu nitasema naye katika ndoto. Hivi unajua Miriam alikuwa nabii, alikuwa nabii mke. Na hawa ndio watu wanaosumbua. Hawa watu wanaosumbua. Wanaosumbua kanisani sio wale waliokoka leo, ni wale wakina Miriam ambao wameanza tangu huduma inaanza, wanamjua Moses.
Kila kitu.
Kila kitu anajua. Kuna mahala Moses alipiga kelele akalia, wanajua. Kuna mahala aliongea neno fulani akakata tamaa, wanajua. Kuna mahala akasema ni mtu tu, namjua tu kabisa, ni mtu tu. Ni mtu. Anasema akiwepo nabii katikati yenu, nitaongea naye katika maono na katika ndoto. Maana yake ni hivi, akiwepo Miriam, akiwepo Haruni, nitazungumza nanyi katika ndoto na katika maono, ila mmetengwa na mbeba maono. Sivyo alivyo Musa, nitasema naye uso kwa uso, alafu umbo la Bwana ataliona. Maana yake nini? Ili awe na kitu kuwaletea, lazima aone, lazima aone umbo la Bwana, lazima aone mji wa Bwana, lazima aone. Kuna vitu ambavyo lazima watu waone wakuletee.
Sawa sawa.
Inagharimu.
Gharama.
Wewe mtu amelipa gharama ya wokovu. Unajua huyo mtu ambaye unamfanya arudi nyuma amelipa gharama gani ya wokovu? Unajua hakuna mtu hatutoagi tu ushuhuda, lakini kuna watu wa kusimulia maisha ya wokovu. Mtu kaachwa kwa sababu ya wokovu. Mtu ameachwa kwa sababu ya kumtafuta Bwana, kumfuata Bwana, akaachwa na mume, hana ndoa. Sio kwamba hajaolewa, ameolewa. Ila nini? Kwa sababu mnamuona yuko peke yake, mnahisi kwamba hajawahi kuolewa, mnahisi hana mume, ana mume, ila mume amekimbia kwa sababu ana mashetani. Ameona kuna moto unawaka, kuna kijinga cha moto kinawaka, wewe unaenda kuongea ongea hovyo hovyo tu. Funga domo lako, utulie. Hivyo ni vitu ambavyo vinaharibu kanisa. Kama kuna kitu kinaharibu kanisa ni roho ya mazoea na kubwatabwata, kubeba neno kutoa hapa kupeleka mahali pengine. Mtu akikuletea neno, mwambie ishia huko huko, liwe la kweli liwe halina kweli. Anakuletea na ushahidi kabisa, mwambie kampe baba yako mzazi, kampe mama yako mzazi wa ushahidi, na watoto wako na familia yako, mkae nao alafu mfe wenyewe. Lazima uwe mkali. Eti, oh, nikimwambia atanielewaje? Mwambie hivyo hivyo. Mwambie akuuliza haujasiuma upata wapi? Mwambie Pastor Adriano ameniambia siku ya Alhamisi tarehe 3. Siogope. Alafu aje kwangu mimi. Na mchana vipande viwili. Hatuhitaji sisi vitu vya namna hiyo. 2025 lazima mdomo wako ufunge zipu, uongee kile ambacho Bwana ataka uongee.
Mungu anamwambia Yeremia, nitatia maneno yangu kinywani mwako. Alafu anamwambia hivi, utakwenda kusema kwa kila mtu nitakaye kutuma. Sijakutuma usiseme. Maana yake nini? Kila anayesema ametumwa, wengine wametumwa na shetani. Ili akumbushe kiroho, ametumwa na shetani, amejaa, kumbe shetani amemtuma. Lazima ukatae kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kukuonyesha. Kuna wengine, Mungu amenifunulia kabisa, Mungu amenifunulia. Wewe acha ujinga. Mungu afunuage vitu vya namna hiyo. Sahau. Hayo ni mawazo ya kwako, ni akili ya kwako, ni mtazamo wa kwako. Mungu amenionyesha kabisa, hakuna kitu kama hicho. Mungu habomoi, Mungu anajenga. Akikuonyesha utakuwa kama Nathanieli. Nathanieli aliambiwa kwa habari ya nani? Ya Daudi. Angalia anapoenda kwa Daudi, anaenda kwa Daudi, anaenda kwa adabu, kwa sababu lengo ni kumsaidia Daudi, ni kuisaidia roho ya Daudi, na Mungu amemwamini, ndio maana amemwambia, na anajua una ufahamu. Hauwezi kupewa kama hauna ufahamu wa kutosha. Akaenda Nathanieli anaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, na jambo nataka tuzungumze. Sasa karibu, akakaa karibu. Akamwambia, sikiza mfalme, kuna mtu mmoja katika hili taifa ni tajiri sana, ana kondoo, ana ng'ombe na kila kitu, mashamba, nyumba na kila kitu. Alafu kuna bwana mmoja maskini sana, ana kondoo moja tu. Siku moja huyu tajiri mwenye kondoo, ng'ombe na mifugo na kila kitu akatembea na wageni wake, akaacha kuchinja katika zizi lake, akaenda kwa huyu maskini, halafu akafanyaje? Akaiba yule kondoo mmoja akawachinjia watu wake. Mfalme huyu mtu atenda nini? Mfalme akasimama kwenye kiti, ana hasira, anasema unasemaje? Ni nani na ametokea wapi na amefanya nini? Huyo lazima anyang'anywe na mali alizonazo na pia awepo gerezani. Nathaniel, mfalme ni wewe, mtu huyu ni wewe. Mungu amekutawaza katika taifa hili, wanawake wote wote ni mali yako, kondoo zote ni mali yako, kila kitu chote ni mali yako, ila hukuridhika, ukaenda kwa mke wa mwanajeshi wako, mkewe, alafu ukaingia kwake, alafu isitoshe ukazaa naye, alafu isitoshe ukamuua, umefedhehesha ufalme. Daudi akapenda. Kwa nini alifanya vile? Ana hekima. Kwa hiyo tunaamini mtu mwenye hekima, mtu aliyepewa kitu na Mungu kwa ajili ya wengine, ana hekima. Mungu hakupi kama huna hekima. Ndugu yangu, wewe ni mzazi. Luka bado hujapata mtoto, utapata mtoto na masomo. Ni mzazi. Unajua watoto wako wote. Unajua kabisa mtoto wangu fulani kimpa 10,000 harudishi change. Harudishi nini? Change. Unajua kabisa nikimkabidhi huyu nikamwachia majukumu, nitamkuta ameenda kucheza lede. Unajua kabisa. Kwa hiyo kuna ambao unawajua kabisa huyu naweza kufanya nini? Kumpa. Huyu ni Abigail, huyu ni Abiudi, huyu ni Alpha, huyu ni Omega. Kwa hiyo unawajua kabisa, unajua nikimpa Omega anafikisha. Ila nikimpa Alpha, nikimpa nani, nikimpa Abiudi hapeleki. Abiudi hapeleki. Kwa hiyo humpi. Abiudi anajiuliza hivi, mbona mimi ni mkubwa, afu baba ni mkubwa kabisa, ni mkubwa lakini hazimo. Hivi unajua kuna watu ni wakubwa, ni wakubwa kama wanavyojiita wakubwa, wameokoka muda mrefu, wanajiita ni wakubwa ila hazimo kichwani. Achana na uboni, zero brain. Hawana kusaidia chochote. Ukitembea na mpuuzi unakuwa mpuuzi na wewe. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyokaa kuzuia maongezeko ninaipasua, ninaibomoa. Achia kuanzia sasa. Achia nipenye, achia nifike kwenye ukuu wangu kwa jina la Yesu. Achia niende kwenye hatima yangu, achia nifike kwenye makusudi yangu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Naomba niishie hapa. Haya nayasema kwako kukuandaa.
Tunahitaji watu clean, pure, kwa sababu hatuwezi kuweka mafuta kwenye vyombo vitakavyokuja kama mafuta yenyewe ni mafuta, sio mafuta safi, ni mafuta machafu. Hatuwezi kufanya, na Mungu hawezi kuwaleta watu. Kuna namna lazima birika litulie ili kondoo wanywe maji. Kuna vitu haviwezi kufanyika kanisani kwenye madhabahu kama madhabahu haijatulia. Lazima tukae kwenye mstari. Tukae kwenye mstari, utaona ishara na miujiza zikifanyika, maajabu yakifanyika, watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, watu wakifanikiwa maishani mwao, kwa sababu watu wana imani na Mungu, mioyo yao inaamini mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo umenipa leo. Ninaomba liwe mbegu na liwe msaada, limulikie njia katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana
Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watu hao. Mkono wako wa neema uwe juu yao. Ninaomba Bwana wajengee fikra ndani yao